Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Dodoma imekiri kumuhoji mbunge wa jimbo la Mtera mkoani Dodoma Livingstone Lusinde Kibajaji baada ya kupata taarifa za mbunge huyo kuwakusanya wabunge wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chamwino na kuwahonga. Akizungumza na Michuzi Blog, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma Sostenus Kibwengo amekiri kumhoji kwa masaa mawili mbunge huyo jana na kumwachia na kwamba uchunguzi zaidi juu ya tuhuma hizo bado unaendelea. Kibwengo amesema ofisi yao ilipata taarifa za mbunge huyo kuwakusanya wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha wilaya na wale wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT wilaya ya Chamwino kwa lengo la kuwapatia fedha kwa ajili ya kuwashawishi ili wamsaidie kwenye kampeni zake za ubunge. Nikimnukuu, amesema tukumweka ndani ila tulimuhoji katika ofisi zetu za TAKUKURU wilaya ya Chamwino kwa masaa mawili au matatu hivi, na taarifa tulizopata ni kwamba anakusanya watu na kuwahonga. Hatukupata ushahidi wa yeye kuhonga, lakini uchunguzi wa hilo jambo bado unaendelea, amesema Kibwengo.
Wapiga kura kwenye vikao hivi vya UWT na mkutano mkuu. Information kwamba tafuta ni kwamba anakusanya watu, anawahonga. Hatukupata ushahidi wa kuwahonga, lakini uchunguzi wa hilo jambo unaendelea. Achiwa na jana alikuwa katika ofisi zetu kwa mahojiano. No, hatukumshikilia. Juzi baada ya ile issue pale alipata maelekezo ya kuja na kuja kutokea kwenye ofisi zetu. Lakini hata sijui kitendo cha sisi kukaa pale masaa mawili matatu kama mtasema kama tumemshikilia, lakini sio kwamba alienda kuwekwa labda ndani au nini, hapana. Haya Chamwino. Tuhuma ya kukusanya inaweza kuwa ni kosa, lakini sio kuhusu sana, lakini tuhuma ilikuwa ni kwamba anakusanya watu na awapatie fedha kama kishawishi ili wamsaidie na watu wengine, maana baadaye tumegundua na watu wengine ambao wanagombea nafasi mbalimbali katika wanatarajia kugombea nafasi mbalimbali kwenye mkuu ujao kupitia Chama cha Mapinduzi. Bado tunaendelea na uchunguzi.
Usiku wa kuamkia leo kulizuka taarifa za kushikiliwa kwa mbunge huyo sambamba na baadhi ya wajumbe wa wanachama wa CCM. Kwa habari na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV.